Tunazidi kulisongesha katika tamthilia hii ya Kipesile. Sasa nipende kuambia kwamba kama ni mara yako ya kwanza unaanza kutufuatilia katika chaneli yetu hii ya Movie 255, basi hakikisha una subscribe, lakini pia turn on notification bell ili uweze kuwa kwanza hapo kupata updates zote. Lakini pia nipende kuambia kwamba angalia mwanzo mpaka mwisho, utaweza kuelewa ni kitu gani kinachoendelea katika hii movie. Sasa tunamuona huyu Uncle Maiti pamoja na Halima, lakini huyu tunayemwona mbele yetu hapo sio kama yule ambaye tulivyoweza kumzania. Huyu sio Uncle Maiti na wala sio yule dogo, huyu ni baba yake na Halima. Sasa baba yake na Halima alikuja kumchallenge mwanaye, yani baada ya kuja kumchallenge mwanaye na kuweza kumuona kama mwanaye yupo katika ule uimara ambao alikuwa anahitaji ama la. Sasa akawa anataka kuweza kujua hayo yote kutoka kwa mwanaye Halima, lakini Halima naye akawa ameshamshtukia kwamba huyu sio Uncle Maiti, kwa sababu Uncle Maiti wake hayuko hivi. Yaani maswali ambayo alikuwa anamtwanga au yale ambayo alikuwa anamwambia yalikuwa tofauti kabisa na yeye alivyokuwa anatarajia kwamba Uncle Maiti atamwambia. Maana alimwambia masuala ya nguo ya Kipesile aliyokuwa amevaa mara ya mwisho kwamba ndio ufunguo wa kuweza kuwarudisha, na akawa anahitaji ile nguo. Moja kwa moja akajua kwamba huyu sio Uncle Maiti, maana Uncle Maiti anavyopaogopa hapa nyumbani asingeweza kufanya hivyo ambavyo huyu anasema. Kwa moja kwa moja alibeba ujasiri na akaweza kumwambia subiri hapo, na alipoingia ndani basi akawa anaangalia kama hakuna mtu anayemsikia, akamshtua baba yake, na baba yake moja kwa moja aliweza kuamka. Sasa baba yake chapo tu aliweza kuwa amesharudi ndani kwa sababu ana nguvu, yani ana power zile magic za kichawi. Ni kwa moja kwa moja aliweza kurejea ndani kwa haraka sana, na akajifanya kama haelewi chochote na kumuuliza mwanae, kuna nini? Mbona usiku usiku unaniamsha? Lakini mwanae akamwambia kwamba baba, twende tukamkamate adui, twende tukamkamate adui. Sasa hicho kitu kilizidi sana kumfurahisha baba yake na Halima. Basi Halima pale akawa anajimaliza kwa baba yake na kumwambia baba, twende tukamkamate adui, baba, twende tukamkamate adui. Sasa hii tamthilia ya Kipesile ni tamthilia inayozidi kuwa kali kabisa. Pende kuambia full movie utaipata katika channel ya Del Master, lakini huko ndipo utakapopata full movie. Hapa hakikisha kwamba una subscribe na kuangalia mwanzo mpaka mwisho, na mimi ni storyteller wako Elim Safi wa Movie 255. Sasa Halima tunaona kwamba alibeba ujasiri na moja kwa moja akapata nguvu ya kwenda kumuita baba yake bila kujua yule ambaye anaenda kumshtakia kwamba ni baba yake mwenyewe, yani baba yake alivaa husika. Kwa hiyo asubuhi panapokucha, Halima ameshatoka saruni kuweza kusuka na ameshapendeza zake, basi ana furaha, anatabasamu pale akiwa amekaa zake nje na mambo kama hayo. Sasa akiwa amekaa zake pale nje, moja kwa moja akiwa na furaha tele, asubuhi pamekucha na mzee wake anatoka, anataka atoke, ameshampa hela ya mahitaji yote, kila kitu. Mzee wake alimwambia mimi leo nataka kula kuku, kwa hiyo hakikisha kwamba unanipikia kuku. Akamwita mzee wake akamwambia, mzee unaenda wapi? Akamwambia kwanza umeshaenda kule nilipokuambia uende? Akamwambia ndio mzee, nishaenda kote kule na nimesharudi na nimependeza kinoma ni. Mzee wake akamwambia sasa leo siku ya leo nina furaha sana kwa sababu yani vile nilivyokuwa nataka uwe ndo umekuwa na hatimaye sasa nimekuza yani. Basi akamwambia baba, mimi nimeshatoka kusuka. Akamwambia umetoka kusuka, hebu nionyeshe. Basi akawa anapiga kichwa chake kutaka kumuonyesha kwamba ni wapi alipoweza kwenda kusuka, na hatimaye akafunua kichwa chake na kumuonyesha nywele zake. Wow, alikuwa amesuka mwenyewe, amependeza kinoma yani. Yaani mtoto ameng'aa, amerudi kama mwanzo kabisa. Kwa hiyo Halima akawa amependeza kwelikweli, kitu kilichomfurahisha mzee wake. Akawa anatabasamu pale na mzee wake akachekelea kinoma, yani akaona kwamba yule mwanae alikuwa anamtaka sasa amerudi. Kwa hiyo moja kwa moja akaona kwamba yule mwanae kipenzi ambaye alikuwa anataka aweze kuwa vile ambavyo yeye anataka, basi ameweza kurudi. Kwa hiyo moja kwa moja mzee wake akaweza kufurahi na kuweza kushangilia kwa sababu kila ambacho alikuwa anakiota kwa siku nyingi ndicho kinaenda kutimia. Akampa mibaraka sana mingi mwanae, akamwambia hapa naenda kupata mkwe, lakini kuna kitu nataka nikwambie. Kama ulikuwa hujui ile challenge ya jana, yule mtu Alikuwa sio Uncle Maiti, bali nilikuwa ni mimi baba yako, na nilikuwa nataka nikujaribu, na hatimaye sasa nimeona uwezo wako, nimeona imani yako na mabadiliko yako kwamba sasa hivi kweli umekuwa, yani sasa hivi umekuwa mkubwa. Kwa hiyo yale ambayo nilikuwa nataka kuchallenge hatimaye umeweza kuyaepuka. Kwa hiyo moja kwa moja umeweza kuwin situation, kwa hiyo umeshinda. I say mwanangu wewe, hatimaye nimekuza sasa. Kwa aliweza kumsifia pale na mambo yakaendelea kuwa kama hivyo yani. Kwa Halima akawa anashangaa, why hiki kitu baba anachoniambia ni kitu gani? Maana yule ambaye mimi nilikuwa namuona ni Uncle Maiti, naona sasa hivi unaniambia kwamba ulikuwa ni wewe. Mzee wake akawa anazidi kumsisitiza na kumwambia kwamba yani umenifurahisha kinoma, yani sikutegemea kama ile challenge ambayo nilikuwa nakujaribu ungeweza kutoboa na hatimaye ukaweza kutoboa. Sasa mzee wake alifurahi na mambo yakaenda hivyo na familia yake ikazidi kuwa bora. Upande wa pili huku tunamuona huyu bibi yake na Pengo akiwa na dada yake moja kwa moja akiwa anamuasa sasa na kuweza kumwambia, mimi nikwambia usiingie katika kile chama cha kichawi, kwa hiyo hakikisha kwamba wale watu unawafukuza. Huyu Bibi Pengo kwa sasa hivi anapitia wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba anaweza kuwatoroka wale watu au wale Uncle Maiti pamoja na ule dogo, kwa sababu wameonekana kuwa king'ang'anizi kwake.
Gut.
Lakini anaporudi nyumbani kwake, aisee, huyu anafanya yale ambayo ameambiwa hapa. Sasa hapa huyu dada anamwambia kwamba yani sasa yule Uncle Maiti ni mchawi kinoma, kwa hakikisha kwamba unaporudi nyumbani unaweza kumfurumusha na kumfukuza na asiweze kabisa kuwa karibu na familia yako, maana tukiwa umeingia katika huo uchawi hakuna ulichoingiza. Akafuata yote na alipoondoka sasa huko tunarudishwa huku nyumbani. Alipofika nyumbani aliwaita kikao wote wawili, Uncle Maiti pamoja na ule dogo. Sasa yule dogo bwana ni anadharau kinoma yani. Hii dharau anazipata wapi? Ni kutokana na nguvu zake ambazo yuko nazo. Na huyu mama bwana anajifanya eti kuweza kumfukuza. Sasa dogo akamwambia ongea haraka haraka, mimi nataka nikalale. Huyu dogo bwana ndo mchawi kinoma katika hii tamthilia. Yaani baada ya hao kuweza kuondoka basi huyu dogo aliweza kutokea kule kusini na kuja kuwasaidia kuweza kurudisha kwenye KIPESILE. Akamwambia ongea haraka haraka, mimi nataka kwenda nikalale. Kwa hiyo hayo yote ndio yanaweza kutokea katika hii tamthilia ya KIPESILE. Na huyu dogo bwana ni ana nguvu kinoma, na ana hizo nguvu zake zinampelekea kuwa na jeuri, yani asalimie watu. Amekuwa ni mtu ambaye anafanya kile ambacho anakiona yeye kwamba ni sahihi, yani haogopeshwi na mtu yoyote, awe mkubwa awe mdogo, yeye anaona kila mtu anamudu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho huyu dogo kitakuja kimkosti. Sasa baada ya kumchallenge huyu mama, mama akasema mimi sitaki niwaone, nataka muondoke kwangu. Yaani nataka muondoke kwangu, hapa siwataki. Maana mnakaa kwangu, mnakula, mnalala na sioni faida yoyote tokea mmeniingiza katika chama chenu cha uchawi. Sioni faida yoyote, sioni kitu chochote au impact yoyote ambayo mimi nimegain au mimi nimeingiza hapa. Kwa mimi ninachotaka ni nyie muweze kuondoka katika nyumba yangu, katika mji wangu, na sitaki muweze kulala. Sasa tunamweza kumuona Uncle Maiti akawa anashangaa tu, anaangalia kwa sababu akawa haelewi ni kitu gani aweze kufanya. Akawa anaangalia mabishano kati ya huyo mzee, huyo bibi, bibi yake Pengo pamoja na huyu dogo. Uncle Maiti tunaweza kusema kwa sasa anapitia wakati mgumu, kwa sababu tukumbuke huyu anatakiwa arudi katika makazi yake ambayo alikuwa anaishi, na watu wa kumrudisha pekee ni KIPESILE pamoja na mama yake. Sasa huu wakati ambao anaopitia ni wakati mgumu kinoma yani, na hapo anakosa namna ya kufanya, na baki kumwangalia dogo kama suluhisho lake. Sasa huyu dogo ataweza kumsaidia ama la? Lakini hayo yote tusubiri na tutaweza kuelewa. Huyu dogo bwana anaweza kumchallenge sana huyo bibi, na huyo bibi anajifanya anakaza fuvu na kuweza kufanya kwamba yeye anajiamini kwamba yeye anaweza kufanya kitu chochote ambacho anakitaka. Lakini bwana, tunaweza kusema hapa amekutana na chuma, yani hapa amekutana na dogo ambaye ni mkali kinoma. Ni dogo haogopi chochote na wala hatishiki kwa chochote. Kwa hiyo huyu dogo bwana akawa anamwambia unanijibu wakati upo kwangu, na tena sitaki unijibu tena, yani ukirudia yani nitakupiga kwelikweli. Hey, wakati anashangaa dogo akawa ameshaporochoka pale, ameshaondoka kwa spidi ya ajabu. Maana nikirudisha nyuma alimwambia unataka tu niondoke, basi haina shida. Dogo alipita kwa spidi Ambayo walibaki wanashangaa, ni spidi ya upepo ambayo hata haielezeki. Akabaki anashangaa tu, maana uwezo wa kumfukuza kwanza hana, pale alikuwa anajiongelesha tu. Sasa mambo atakuwaje? Nipende kuambia na chema maoni yako kwenye comment. Tukutane tena next time. Ciao, bye.